Track ambayo imetupeleka unyamwezini leo mpaka sasa na miaka 15, imetoka 2010, inaitwa Just a Dream ya mnyama kabisa, anaitwa Nelly. Nelly ameweza, naweza nikasema ameweza ku maintain toka miaka hiyo mpaka sasa. Ni mshikaji ambaye oya kitambo hicho, lakini mpaka hii new generation ya kina Central Cee, ya kina Da Baby naye yumo, tunaondoka afu fresh tu mensoma. So tulikuwa tunakuelekeza mambo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na uchaguzi pande za plus one, tukakuelekeza tukio jingine la moto hapa katikati na nini, ametokea mambo mengi. Stick kwenye uchaguzi. Tulikuwa tunakuelekeza namna ambavyo uchaguzi, siasa za plus one zinavyo connect na wasanii na vitu vingine kama hivyo. Tukakuelekeza kwamba Januari 20 Mheshimiwa Trump ndio atakuwa anaapishwa. Unajua kuapishwa ni bonge moja celebration, yani kati ya sherehe kubwa kwenye taifa lolote. Utazungumzia hizo zingine zote, lakini kuapishwa pia kwa mkuu wa nchi huwa inakuwa ni sherehe kubwa kinoma noma. Yatazungumzwa mambo mengi ya protocol, sijui nini, diplomasia na nini, hayatuhusu. Utasikia The Bench kwa Masai pale, lakini sisi hapa tunakuelekeza kuhusiana na mambo ya burudani. Nelly naye ametajwa ni miongoni mwa washikaji ambao wataperform, umenielewa? Na ametangazwa rasmi kabisa, na baadaye baadaye utakutana na performance hiyo kwenye zile streams ambazo zitakuwa live kuhusiana na hilo tukio. Hata my Instagram I'm sure utakutana nalo hilo tukio. So watu wamekuja kukosoa sana, kuna wewe Nelly vipi sana, wewe mbona tuko na mnyama mnyamwezi kabisa, haya mambo ya siasa imekuwaje na nini? Watu wamemzodoa sana Nelly. Nelly majibu yake yalikuwa ni mafupi sana. Akasema, washikaji zangu, mbona mnajisahaulisha? Hii sio kampeni. Hii ni sherehe ya taifa ya kuapishwa kiongozi mkubwa wa nchi. So mimi sijaangalia anatokea chama gani, anajihusisha na kina nani, anafungamana na kina nani. Kitu kikubwa ambacho nimezingatia, president ajaye ameniita ni perform mbele yake, bas mimi nimeheshimu ofisi, ndio kitu ambacho yeye anachokifikiria na anajali kwa sasa. Mambo mengine ya siasa amewachia nyie. Tukirudi kibongobongo, weekend hii ilikuwa busy sana kuanzia Ijumaa last week nzima, lakini Ijumaa, Jumamosi, Jumapili pamechangamka sana Dodoma. Ile ile kabisa, wasanii kibao kwenye sekta tofauti tofauti wameenda pale, wa kuimba, movie, vichekesho na wasanii wengine walidondoka Dodoma pale mkutano mkuu wa CCM. Mambo mengi sana yamezungumzwa. Ukienda kwenye post kadhaa ambazo zilikuwa zina update kitu ambacho kinaendelea pale, ikiwa inahusisha tu wasanii, unakutana na baadhi ya comment ambazo ni negative kidogo. Ona sasa mnatumika, ona sasa yani mimi ni wewe nilikuwa nakukubali, kumbe vitu kama hivyo nakutana navyo. Kuna watu wengine wanaambia haya, mkishatoka kwenye mkutano ndio mshapoteana, comment kama hizo. Alikiba pia akahojiwa baada ya kutoka pale, mambo haya ya oh, sawa King bwana, mbona wewe mashabiki zako wengine wako hivi na nini, mbona unajihusisha huko na vitu vingine kama hivyo. Majibu yake yalikuwa machache machache sana kama ya Nelly, na akajibu na kukuta watu wengi sana wame appreciate majibu ambayo ameajibu. Tujikumbushe.
Kiukweli watu wanatakiwa kuelewa hili. Mimi ni Mtanzania, umeelewa? Na kila Mtanzania ana haki. What if hawanitendei haki kuwa chama kingine? Sisi tunaelewa wao, kwa nini hawanitendei mimi haki wao kuwa chama kingine? Usilete mambo personal katika maisha ambayo ni haki ya kila mtu. Mbona wao wana haki ya kuchagua chama kingine? Wasituletee hiyo mipaka, umeelewa? Mziki ni kazi yangu, hata yeye ana kazi yake, umeelewa? Na mimi CCM ni chama changu na yeye ana chama chake. Kwa hivyo msitupe limit kuwa tuwe upande wenu. Je, basi hawa watu wenye upande wa CCM watakuwa na nani? Umeelewa? Naomba muda mwingine watu wachukue dakika moja ya kutafakari wao kama wao. Tusihukumiane eti kwa sababu ya haki ya mtu. Haya ni mapenzi yangu na nitaendelea kuitumikia CCM kwa sababu ni chama changu. Haya hayahusiani, kila mtu ana haki.
Okay, ni King Kiba, mfalme wa Bongo Flava, amenyosha maelezo kuhusiana na hii kitu ambayo ilikuwa inamtatiza hapa katikati, lakini limegusiwa issue nzima ya brand kuanzia kwa Nelly mpaka kwa wasanii kutoka Bongo. Alikiba sasa ametuwakilisha, sio mbaya. Nikasema sio mbaya sana, simzite kwa mshikaji wetu mmoja ambaye anasimamia brand ya Duka Huru Brand huko Instagram na sehemu nyingine utamkuta anafundisha sana mambo mazima ya brand. Hata kwenye majukwaa makubwa utamkuta akisimama akituelekeza namna ya kuhakikisha kwamba brand zetu zinasimama. Hii mshikaji wetu anaiweka vipi? Wasanii wamejitetea tu hapa katikati kusema wao ni binadamu kama binadamu wengine, ni wananchi nao wana haki zao na nini. Alichokisema Nelly naye anajitetea tu, au kweli hapo kuna brand haijazingatiwa, au wako sawa? Tuweke sawa hii issue kutokana na hii niseme nini, mkanganyiko ambao unaendelea.
Najua msanii kwenda kwenye ishu ya siasa ni inaweza kawa sehemu ya kazi. Kwa hiyo na msanii hazuiwi kufanya kazi labda na chama fulani au taasisi fulani kwa sababu labda ya mtazamo iliyopo. Ila tu tunapomkuta mfano msanii ametoka kwenye msanii sasa anapiga kampeni bana, mimi hivi na hivi, hapo inakuwa mtihani. Lakini kama anakwenda, sababu unaweza kukuta mtu ameenda akalipwa kufanya kazi na yeye lazima atengeneze pesa. Kwa hiyo kama ameenda kufanya kazi kulipwa, inaga shida kabisa. Kwa hiyo mimi nilivyoona wasanii wanaenda Dodoma, mara nyingi unakuta wamealikwa kama kulingana na kazi yao wanaifanya. Let's say mimi ni msanii mwimbaji, mimi ni mwigizaji, mimi ni mchekeshaji, nimealikwa pale kama kwa heshima tu mimi niende. Haina, nimelipwa nikatumbuize, haina shida. Ila tunaposema msanii asijishirikishe na siasa, ni yeye sasa anaanza kupiga kampeni au anatumia muziki wake sasa kuwafanya watu wa ile ndio hitilafu. Kwa hiyo nadhani wananchi bidi waelewe kwamba hao wako sehemu ya kazi na wanafanya kazi, wamealikwa kwenye kazi, wameenda. Kwa hiyo kama wamealikwa kwenye kazi wameenda, ni ruksa wao kuonyesha, I mean, kuitikia ule wito na kupokea ile hela kwenye kazi, ila sio sawa wao kuonyesha affiliation ya chama fulani au labda mtazamo fulani, ile ndio kitu kizuri. Lakini kama ni ameenda kwa sababu ya kazi, haina shida kabisa. Nadhani Watanzania tuelewe tu.
Okay, asante sana kwa time yako my brother. Next time karibia tena kwenye new chapter.
Bila shaka.
Sawa, kwenye boda to boda.
Yeah.
Sawa. Nelly amefunguka kwake, Alikiba na wengine wengi wamefunguka. Sahau kuhusiana huo upepo mwingine wote ambao watu wamesema kwenye comments huko ambako hizo posts zinawekwa. Zungumza wewe sasa na nafsi yako na kile kitu ambacho nakifikiria. Hivi ushambagua msanii, ushaacha kumsupport eti kisa tu yuko shabiki wa kitu fulani tofauti na ambacho anashabikia wewe? Hii tunaweza tukaleta hata pia kwenye michezo. Kwa sababu tu msanii amejionyesha yeye ni Manchester United lialia, unasema okay, mimi ni Chelsea baba. Endelea na muziki wako. Yeye ni ubaya ubwela, ukasema haya sawa, mimi gusa achia twende kwao na mimi nakuacha. Yeye ni system mwingine sijui chama gani nini nini, ushambagua eti kisa tu amkubaliani kwenye misimamo yenu. Ongea na sisi kupitia 0672783836, Instagram, TikTok na Facebook tunatumia Bless FM. Myself natumia GITO Gito Bwaxx double X pale mwishoni. Kila kitu kinakaa sawa. Twenzetu wanangu, tuko live.